Penzi la Zuchu na Diamond limekuwa likisemwa sana, na hapa katikati waligombana na baadaye Dodoma tukaona wakiwa pamoja pia. Pengine hasa unadhani ni nini ambacho kinasababisha hizi quarrel kila siku, baada ya wiki mbili, mwezi mmoja, quarrels na nini? Ni nini kinaendelea katika hayo?
Kiukweli haya mahusiano ndo moja ya mahusiano ambayo hayana uhai tuseme. Yaani ni mahusiano ambayo yapo mtu mmoja ndo anampenda mwenzie. Afu haya mahusiano sio kwamba yako kwa Zuchu na Diamond peke yake. Mwanamke yoyote ukiwa na mahusiano na mtu ambaye amekuzidi kipato au ni bosi wako, yaani wewe ndo unampenda yeye, ana muda na wewe. Ni kweli? Fuatilia, yani unapambana sana wewe kuonyesha unampenda. Kuna muda unatamani uwe naye muda wote, lakini yeye yuko busy na kazi, unaona video huko na kina Fantana. Yes, kwa hiyo yani kiukweli Zuchu anaumia, yani anaumia ile kikweli kweli kama mwanamke. Lakini mimi ni ushauri wangu, ningemshauri abaki na kazi, aachane na mapenzi na Diamond. Kama anataka kuishi kwenye maisha ya furaha na amani, aachane na Diamond.
Unahisi Zuchu ataendelea kuwa Wasafi na ana mahusiano na Diamond? Unaiona inakuwepo?
Inawezekana mikataba sipo. Ukitaka kuvunja mkataba ina maana atatakiwa Diamond akitaka kuvunja mkataba na mapenzi yalipoisha, ina maana atakuwa kumlipa Zuchu. Utakuwa ni mwanzo mzuri wa yeye kwenda kujitegemea. Kwa hiyo kama ataendelea na Diamond na anataka kuendelea kuwa msanii wake, ataishi kwenye maisha magumu sana. Yeah.
Na vipi ambayo inasema kwamba alikuwa anataka kuondoka Wasafi? Hiyo ni kweli kwamba kuishi mpaka kusema sisi tunataka washtaki si Wasafi na nini? Ile ilikuwa
Hapo atakuwa amejichanganya kwa sababu mahusiano yaingiliwagi kisheria. Yaani iwe ni mke, itafuata utaratibu kimke mke. Lakini mpenzi nini? Ama kama haina muda wa kupoteza, atajipotezea muda wake. Ni ngumu sana. Yaani kama mmependana huko mahusiano, mmepewa sijui mmepeana nyumba sijui ni uwezo kaenda mahakamani sijui, hapana. Kwa hiyo mimi namshauri Zuchu atumie akili sana kwenye, na atumie busara kubwa sana kwenye hili swala kwa maisha yake. Maana age naye kidogo imeenda. Kwa hiyo ana stress ya vitu vingi.
mdogo yule bwana.
Yuko enzi za mamake toka anatoa sijui full stop huko.
Katoka muziki miaka 4 nyuma sasa hivi.
Jamani, ana age kidogo imeenda. Yani hata kama ni mimi atakuwa amenizidi hata miaka 2. Yeah.
Kwa umecheza naye sawa tu.
Tuko kwenye flow moja.
Ya Hamisa na Aziz Ki. Inatajwa kuna ndoa ambayo inakuja na watu wengi wanasema kwamba ni kama Aziz Ki anatumika kuwafaidisha au mahusiano, kwamba kuna mtu anahusika kwa kufaidika kuliko Aziz Ki mwenyewe. Pengine kwenye hili hasa ukweli uko vipi hasa Kerry?
Jamani, nimwambie tu Watanzania wengi wanajua kwamba Hamisa ndo anaforce ile ndoa na nini. Jamani, sasa hivi wanaume ukimforcia kuhusu ndoa anakukimbia. Yaani ukilazimisha mwanaume akuoe anakukimbia. Lakini naamini Aziz Ki ni mtu mzima, miaka 28 yule. Anajua baya, anajua zuri. Ameshakaa na Hamisa close, pick up akuwa amelala kitanda kimoja, anaelewa kabisa huyu ni mtu na anamjua before kwamba Hamisa Mobetto kama toka anaingia Tanzania anamjua Hamisa Mobetto ikoje, ana trend yake ya mahusiano. Kwenye trend ya mahusiano ya Hamisa, japo kweli ana kalisti kidogo, lakini hayaishagi kwa ubaya, ukaona anachambana na watu, sijui anarushiana maneno. Hamisa sio mtu hivi, ni mstaarabu, ni mpole kabisa. Kwa hiyo ukaribu wa Aziz Ki na Hamisa, Hamisa sasa hivi sio mtu wa kusema eti anaweza kawa amempendea pesa Aziz Ki. Hapana. Hamisa sasa hivi ana maisha yake, anajitegemea. Before hata Aziz Ki, Hamisa anaishi pazuri. Nyumba yake ukiingia unaweza kusema wow, unaingia wapi? Uko bustani ya Eden au uko wapi? Kwa hiyo Hamisa ana maisha mazuri sana. Yes.
Unaiona ndoa yao hivi karibuni ikitokea?
Yeah, ndoa ipo. Sio hivi karibuni itatokea, ndoa ipo.
Nini hiyo?
Yani hiyo tunaweza kusema hata kabla ya mfungo. Yes.
Tunakula bwabu.
Tunakula ubwabwa kabisa.
Itarasti kwa sababu mchezaji mpira yule muda wote maisha yake Tanzania za aka expire akahama, unaona ikapo ikiendelea kwa na nguvu ile ile.
Kiukweli hilo baada ya mimi kusikia taarifa za ndoa niliwaza, maana najua Hamisa Mobetto alikuwa na Aziz Ki kipindi cha na mvutano wa kuondoka kutaka kwenda kule kwa wanani wale Waarabu. Kwa hiyo kulikuwa kuna mvutano huo, ndo maana akapewa Hamisa Mobetto labda akatulia, ndo story ilivyokuwepo. So kwa kitu ambacho nimefikiria, nadhani Hamisa ana mama, anaweza akawalea watoto wake. So kuondoka yeye kutoka hapa kwenda Kusafiri naye, kuishi naye, nadhani sio kitu. Tunaona wachezaji wakubwa Cristiano Ronaldo, Messi wanaondoka na familia zao. Mpunga anaovuta Aziz Ki ni sio mdogo. Hata akitoka hapa akienda kwa Arabu, anavuta mpunga mrefu. Kwa hiyo anaweza kumaintain familia yake.
Safiri unakuwa unapo.
Kila ataenda naye, si ndo mambo ya mume tena. Unaambiwa urafiki gharama. Na huyo ni mmoja wa urafiki na ndo gharama zenyewe atazilipia hizo za kutoka kusafiri na nini. Yeah.
Sasa Harmonize ametoa nyimbo inaitwa X. Imetoa usiku wa leo. Na moja mashairi ambayo ameimba mla ameimba ma ex, maybe si nini mzee, sijui nani, watu wakahisi kama anamgusa Kajala. Unaona Harmonize sasa hivi bila ya Kajala kumuimba kuna kitu kinamisi hapa. Unahisi kwa nini pia Harmonize anakuwa anaimba sana hizi kugusa ma ex na nini?
Yani katika kitu ambacho niliona aliaddress mwanzo, naweza kawa kweli aliimba kwa nia ya kumsema Kajala, lakini naamini Harmonize ana maex wengi. So kinachomfanya Kajala, yani iwe Kajala Kajala, kwa sababu Kajala yuko single, haonyeshi mahusiano yake. Angalia Wolper ana watoto na ana mume. Kajala move step. Akishakuwa na mtu wake akionekana yuko serious, basi kuimba kwa Harmonize au Harmonize kumuimba au watu kumsema kwamba yeye ndo kaimbiwa ni ngumu, lakini Harmonize amesema yeye hajamuimbia kwa sababu tunajua na list nyingi ya maex. Yeah, kwa hiyo katika moja atavumilia ni hiyo. Yeye ni moja ya maex wa Harmonize. Kwa hiyo naye ngoma itakuwa inamgusa. Na japo amesema pia ameimba kwa ajili ya hata wewe pia una maex. Kwa hiyo na wewe pia uburudike kwa kuimbia maex wako.
La mwisho, kuhusu yeye na nani na nani Abby Chams. Ni kuna mapenzi pale ama ni mtandaoni tu?
Ile kapo sijajua inaenda, yani kwenye kichwa changu nikijaribu kuiroll naona kama haiendi kabisa yani. Japo Harmonize naye anasema kwa hiyo ndo amependa, yeye anapenda sasa hivi akili, apendi big nyashi, lakini Harmonize mimi simuamini, yani Harmonize kwenye mahusiano simuamini kabisa. Mimi niache niendelee kupenda muziki wake. Ila yeye na Abi na Yesu. Unajua ile familia ukimchokoza mwanao, yani akimwacha Harmonize akimwacha siku anamwacha Abby Chams. Mama atachamba, baba naye ataongea na waandishi wa habari.
Mahakamani juu kabisa.
Na mahakamani wataenda.
Kile la mwisho kwa toka na kutazama sasa.
Ya, na washukuru kwanza kwa kupata muda wenu kwa kuja hapa kusapoti ubalozi wangu. Shukran sana. Naomba Watanzania waipokee Miss Fia Organic Oil. Jamani, vipako ndo habari ya mjini. Kama kwa hiyo labda na yeye anaona nafanya kazi bado na stress labda za kodi, sijajenga, sijajua nini. Lakini angekaa kwa Diamond nadhani ingeendelea kuwa nzuri zaidi.
Unamwona wapi Mbosso baada ya mwaka mmoja nje ya Wasafi?
Kiukweli atatumia nguvu kubwa. Unajua ukishatoka sehemu kwenda kwanza, kama umetoka kwa wazazi unaenda kujitegemea kupanga. Lazima huaso. Yaani lazima atahaso.
Kivumbi hapa katikati sana.
Kuna kivumbi atapitia na asipokuwa makini pale ndo atatengeneza au atabomoa kabisa. Hey, ajipange kweli kweli.
Ajipange. Okay, sawa.
Bongo Trendy TV.